Wokovu halisi unatambulikana kwa matunda, tabia na mwenendo. Unanisikia? Tuna miokovu mingi leo inaimba kwaya lakini wazinifu. Tuna miokovu mingi leo inaimba na kwaya lakini muhuni. Kanisani anaimba, usiku yuko kwenye disco. Tuna mizee ya kanisa leo ni mihuni. Kanisani linapokea vikapu vya sadaka, lakini nyumbani linapiga mke wake na kufinya mashavu. Hili lizee jambazi. Mwisho, mwisho, mwisho tutaelewana tu mwisho. Kama we ni mzee wa kanisa, uwe mzee kweli. Na kipimo cha mzee wa kanisa ni ndoa yako. Uishi ndoa safi inayoaminika. Tuna mizee ya kanisa leo, ukikuta kwenye kioski yake anauza na pombe, anauza na sigara. Ni lizee la kanisa linasema Bwana asifiwe, huku lichuuza sigara na pombe. Umekufa wewe, tena hujafa peke yako, na lichungaji lako limekufa. Mmekufa wote, mmekufa wote, yaani mmefariki wote na liaskofu lako wote, yaani mnaongozana kwenda shimoni wote. Tukiokoka hata biashara zetu zinaokoka na shughuli zetu zinaokoka. Tuna mivijana leo inasema imeokoka, lakini kila siku liko kwenye simu linaangalia picha za ngono, kila siku ni picha za uchi, kila siku ni picha za uchi. Halafu asubuhi tuimbe jamani, tuimbe. Muhuni wewe, kaa chini. Tukiokoka na simu zinaokoka, na simu zinaokoka, na simu zinaokoka. Kuna mabaya yameokoka, lakini simu zao yameweka password, mama haelewi. Hilo libaba halijaokoka, lipagani. Shh, kutaeleweka tu mlo. Sema amina, sema amina. Huwa nawaambia kila mahali wanawake, wewe ukimwona una mume wako, ikiingia simu anabeba anatoka nje hivi, na wewe fata nyuma yake, fata nyuma. Unaenda wapi? Huko huko unakokwenda. Nasikiliza simu, tusikilize wote. Ala, fumba fumbia mjinga bwana, mweleve alitanzua. Unajua hii ni ya kazini, hiyo kazi ni yetu wote. Najua nina wateja wangu, ni wateja wetu wote. Wamama mupo? Wamama mupo? Niwaambie msamiati, niwaambie, unaweza kumpa mbwa akulindie mshikaki? Kwa hiyo hakikisha unafata, vinginevyo mshikaki utaondoka. Semeni amina.